Pandemic continues to ravage the economy, one of the members of the famous Mombasa Roots band has turned to selling groceries for survival. Mombasa Roots is one of the oldest bands in the country, having started playing in the 1970s. Here's KTN's Tobias Chanji with that story.
Mombasa Roots is a respected band whose genre is chakacha, a dance characterized by energetic gyrating of the waist. Their signature tune is Sijauona Mpilipili. The band is also identified with Kata Kata and of course Disco Chakacha, among many produced under their name. The KTN News featured the band early this year. Brian Matseshe was among the group members at the popular joint in Nyali, entertaining guests with a collection of fine music.
Tunacheza mziki wa kizazi kipya na pia tumefanya sisi wenyewe tuna rekodi zetu wenyewe, tumefanya rekodi zetu ambazo zilitamba.
Before coronavirus outbreak, the band will entertain guests in hotels and in public events 7 days a week, earning handsomely.
Mambo yalibadilika upande wetu ambao sisi tunafanya katika sekta ya utalii. Mambo yaliharibika, tukajipata hatuna kazi.
With the dwindling entertainment fortunes, he has turned to groceries, supplying to clients at Bamburi Estate. The business is now 2 weeks old.
Kodi ya nyumba ilikuwa na wakati ilikuwa ni kizaazaa sababu kazi zilisimama.
We ask if he will stick to his new hustle should things get better.
Nitafanya kazi ya wanamuziki tena hapo hapo pia nitakuwa nikifanya kazi yangu ya kuuza chakula. Nitazifanya zote pamoja tu.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.